Na wadau wa bandari ya Mombasa sasa wanawataka viongozi wa dini na wa kisiasa kukoma kuingilia shughuli za bandari. Haya yanajiri siku moja baada ya mwenyekiti wa Baraza la Ushauri wa Waislamu nchini Kenya, KEMNAC, Juma Ngao kudai kuwa uongozi wa bandari unafanya ubaguzi wa kikabila na upendeleo wakati wa kutoa nafasi za ajira. Kulingana na washikadau, bandari ya Mombasa imeshuhudia ukuaji mkubwa na ongezeko la nafasi za ajira tangu nahodha William Ruto awe mkurugenzi mkuu kuanzia Mechi mwaka jana. Isitoshe, wametaja kuwa utendakazi wa bandari ya Mombasa umeongezeka kwa asilimia 10 ni radhi kutoka asilimia ya 0.3 ya awali na kufanikisha kubuniwa kwa nafasi zaidi ya 7,000 za ajira.
Sisi ndio tuko pale na sisi wa pwani, na sisi pia tunapewa kazi kulingana na vile tunavyofuata zile sheria. Huwa kila kazi inakuwa, kila kitu ni transparency. Na Captain Ruto ambaye ni MD wa port, yeye ni mtu ana uzoefu wa kazi, manake ni mtu alitoka from chini huku akiwa huku chini KPA kama mfanyakazi wa KPA. So ile KPA yuaijua vizuri sana ndani na nje. That's why hujawahi kusikia sijui wafanyakazi wa ngoma, wafanyakazi wa kwenda kwa media walalamika. Hujaona kama kuna maroli, kuna msongamano wa makontena ya nkwama kule hajatolewa. Everything inaenda smoothly toka yeye ashike hii bandari. Kwa hivyo usituletee Sheikh Juma Ngao, ama kama una la ziada tutafute sisi.
Unapata katika mashinani kuna amejihusisha katika miradi midogo midogo kwa upande wake katika community service.
We are not in the period whereby you are blackmailing MDs, you are tarnishing MDs' names in order to get tenders and handouts.
Sijaona hapa upendeleo wowote katika hapa port, kwa sababu tangu Captain Ruto aingie, kwa kweli watu wamepata kazi.
Na wakazi